Selemani Mshimo, afisa tawala wilaya ya Kigamboni. Nimefika hapa kwenye haya mafunzo ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Halima Bulembo. Kwa kifupi tu, haya mafunzo ambayo yameandaliwa na Manispaa ya Kigamboni ni kwa ajili ya vikundi ambavyo vinajihusisha na mambo ya fedha, kwa maana ya vikoba. Lengo la mafunzo ni kuwawezesha wananchi kuelewa taratibu na sheria zinazoguide mambo ya fedha, lakini pia kuweza kupata elimu ya ujasiriamali na namna ambavyo wanaweza wakawa wanapata mikopo mbalimbali ikiwemo kutoka manispaa na sehemu zingine mbalimbali. Kwa ni matarajio yetu mwisho wa mafunzo haya wataweza kuwa watu wa tofauti kwa kufanya vitu vyenye kuleta tija. Tunatambua kwamba katika mafunzo haya mwisho wa siku watakuja kutengeneza umoja wao ambapo watakuwa na jukwaa la wilaya ambapo wameweza kuwasilisha maombi yao mbalimbali kwa wilaya ya Kigamboni iweze kuwasaidia, ikiwemo ombi lao la kuomba eneo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao mbalimbali, na mfano wametolea mfano wa kuanzisha kiwanda cha maji. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba mimi kama mwakilishi wa mkuu wa wilaya, ombi lao hili ninalichukua ili niweze kumfikishia mkuu wa wilaya pale itapobidi liingie kwenye vikao vya kisheria ili waweze kupatiwa ardhi kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Kwa nitosha tu kwa kusema maombi yao mengine yote nitayafikisha kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili yaweze kupitia ngazi tofauti tofauti za vikao ili yaweze kuwa na tija. Asante.
Halmashauri ya Manispaa Kigamboni iliandaa mafunzo kwa viongozi wa huduma ndogo za kifedha na walimu wao. Na mafunzo haya yalikuwa na lengo la kuwapitisha kwenye sheria na kanuni za huduma ndogo za kifedha, lakini kuwakumbusha umuhimu wa wao kusajiliwa. Na kwa nini tunataka wasajiliwe? Cha kwanza ni takwa la kisheria, sheria ya mwaka 2019 huduma ndogo za kifedha ni kwa pande zote. Kwa upande wa vikundi wanapaswa kusajiliwa, lakini kwa upande wa walimu pia wanapaswa kuwa na leseni. Kwa hiyo tukaona inawezekana kwa kiasi kikubwa vikundi vyetu vilivyopo ndani ya halmashauri havina uelewa juu ya sheria hii na kanuni. Tukaona ni vema tuandae mafunzo kwa viongozi watatu watatu wa kila kikundi. Halmashauri yetu ina vikundi vya huduma ndogo za kifedha 242. Kwa hiyo tumealika viongozi watatu watatu ambao wao wakielimishwa wataenda kuelimisha wale wana kikundi, lakini pia tutawafundisha namna ya kusajili, kwa sababu pia tunao mfumo wa CMG ambao ni wana vikundi wenyewe wanajisajili. Na mfumo huu hauna gharama yoyote, ni bure kabisa, isipokuwa wanapaswa kuwa tu na katiba ya kikundi, wawe na muhtasari, wawe na barua yenye kusudio la kusajiliwa. Lakini wanaposajiliwa wanapata haki ya kisheria hata inapotokea changamoto ya kiutendaji, yani kwa mfano miongoni mwao wamedhulumiana, wakisimama mbele ya mahakama au mbele ya chombo chochote cha kisheria wanapata uhalali wa wao kushtaki na kushtakiwa. Sisi ni kama halmashauri pia imeshuhudia baadhi ya vikundi ambavyo unakuta wamedhulumiana, wanapelekana mahakamani, lakini wakifika mahakamani wanakosa ule uhalali. Hakimu anashindwa kusimama nao kisheria kwa sababu pia kile kikundi chenyewe kinakuwa hakijasajiliwa. Kwa hiyo tukaona ni wajibu wetu, na pia sisi ndo tumetamkwa kwa mujibu wa sheria kuwa wasimamizi wa hizi huduma ndogo za kifedha ngazi ya jamii. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tutoe elimu, lakini pia tuwaelekeze utaratibu wa kufuata ili kujisajili, lakini pia tuwaunganishe na maafisa maendeleo ya jamii ambao wapo kila kata. Lakini kikao hiki pia kitatoka na uanzishwaji wa umoja wa huduma ndogo za kifedha. Tunataka pia kupitia jukwaa hili tuwe na jukwaa lao ambalo litasema mambo yao, litashughulika na huduma ndogo za kifedha Litaangalia namna ya uendeshaji, namna ya kusimamiana kama halmashauri. Kwa mwisho wa mafunzo yetu tutachagua viongozi wa muda ambao wataenda kuanzisha jukwaa la au umoja wa huduma ndogo za kifedha kwa maana ya vikundi kwa ngazi ya halmashauri ya Kigamboni. Lakini vile vile tunategemea watapata maada mbalimbali kutoka kwa wataalamu. Tunaye mtaalamu kutoka mwakilishi kutoka BOT yuko hapa Dar es atawafundisha, lakini tunaye mwanajamii au mkongwe wa mwanzilishi wa huduma ndogo za kifedha kwa maana ya vikoba Devota Lipokola. Lakini pia tunalo jukwaa la uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao na wao watawapitisha kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunaona huduma ndogo za kifedha wanaweza kutumia kama fursa. Lakini pia tunao wadau wa taasisi za kifedha ambao wamefika leo kwa ajili ya kutoa elimu ya fursa mbalimbali zilizopo katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni au na serikali kwa ujumla, ambao vikundi wanaweza kuzitumia ili kujiendeleza na kujinufaisha.
Kwa majina naitwa Emerensiana Baltazar Kimario, ni mjumbe wa kamati ya mikopo ya bodi ya KIWASA Kigamboni Wanawake SACCOS. Naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii ya Manispaa ya Kigamboni ya kuweza kutuwezesha mafunzo haya ya mafunzo ya usimamizi wa vikundi vidogo vya fedha. Naamini mafunzo haya yatatusaidia kuweza kusimamia vikundi vyetu vizuri katika utaratibu mzuri wa kukopeshana pesa kwa kufuata kanuni na miongozo yote ya sheria ya kifedha, vikundi vidogo vya kifedha. Lakini pia naomba nimshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni kwa kuweza kutuzindulia pia mafunzo haya. Nimshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuongoza vyema Watanzania na kuweza kuwa na amani katika nchi yetu. Nawashukuru pia viongozi wote wa Kigamboni Wanawake SACCOS kwa kuweza kushiriki mafunzo haya. Naamini kwa pamoja tutajifunza na kuweza kufanya kilicho bora zaidi katika vikundi vyetu. Asanteni.